Sababu gani iliyomfanya asiwe kambini sasa?
Na wakati yuko fit.
Hilo ndo swali la msingi yani. Imekuwaje mchezaji hayupo kambini?
Sababu gani ambayo imemfanya asiwe kambini sasa?
Kambini.
Zungumza vizuri. Wewe unaweza kuwa unajua sababu, bwana Hatibu. Manake bwana Magori mwenyewe hapa anakuambia kwamba alikuwa juzi, alikuwa ofisini bwana Manula. Kama akikubaliana tena, amesema akikubaliana na CEO, akikubaliana na
Na CEO.
Sio.
Maana yake kulikuwa hakuna makubaliano mwanzoni.
kulikuwa hakuna makubaliano.
Kwa sababu kama mchezaji angekuwa yupo kwenye programu ya timu na hakuna mushkeli yoyote, angekuwa yuko Misri.
Sasa ndo tujue kwa nini mpaka imefikia labda mchezaji asiwe kwenye mipango ya timu. Ni club haimhitaji mchezaji ama mchezaji alipeleka ombi? Unajua saa nyingine mchezaji anaweza akapeleka ombi kwamba kwa msimu unaofuata kwa ninavyojiona sipo tayari kuitumikia hii club. Kwa hiyo anahitaji kwenda sehemu nyingine. Club inaweza ikamwambia bwana, kama unataka kuondoka na wewe una mkataba hapa, mlete mtu ambaye anakuhitaji wewe, tumalizane naye then wewe uende. Kwa hiyo inawezekana hiyo ikawa inasumbua. Ama nyingine ni club bwana yenyewe labda ndio imemtoa kwenye mipango mchezaji kwamba haupo kwenye mipango yetu, hatutasafiri na wewe. Sasa kipi ambacho, yani hapo kipi ni kipi? Kipi ambacho kimesababisha hadi mchezaji asisafiri na club? Kikijulikana hiyo sababu ya moja kwa moja kwamba hii ndio imepelekea mchezaji asisafiri, inawezekana hata kuanza kujadili, kuanza kupata majibu yake inaweza ikawa rahisi, lakini bila kujua sababu moja kwa moja ambayo imepelekea mpaka hivi sasa mchezaji asiende kwenye kambi na wenzake, kulijadili itakuwa ni yani utakuwa tu unaongea vitu ambavyo vinafikirika. Kwa labda kutoka kwa upande mmoja, kwa club ama kwa mchezaji, tungepata mwongozo.
Ili swala Maulidi, ili swala Maulidi tulipe muda.
Tulipe muda, lakini
Muda ndo kila kitu.
nimeona watu mbalimbali wanalitolea maoni. Nimeona Kipozi Junior anasema Aishi amekosa bahati na Simba toka afungwe goli 5 na amepoteza mapenzi na Simba kabisa, wakati hayo ni mambo ya kawaida, ni sehemu ya mchezo. Kiukweli mimi nasikitika sana namna anavyoachwa kutokucheza, ni kipa mzuri bado.
Yaani haijalishi kwamba ni kipa mzuri, haijalishi kwamba kwenye nini hakuna maelewano. Unajua hii ni kazi. Saa nyingine haitakiwi kutumia ile kwamba kama tulipe faraja. Club inaweza ikawa imefikiria kwenye mipango yao, wanaona kwa going forward labda hatumhitaji Aishi Manula. Tunaye hapa Ayub Lakred ambaye kutoka msimu uliopita alivyoipata confidence yake amekuwa na mchango mzuri sana na Simba. Inawezekana Simba akawa anaona kuwa na Aish, kuwa na Ayub na kuwa na Hussein Abel na nani ule Ali Salim, wakawa wanaona idadi hiyo inawatosha.
Feruzi. Ali Salim.
Kwa hiyo budget yao labda ni kwenda na magolikipa watatu ambao ni senior. Kwa hiyo hawana ulazima wa kwenda na magolikipa wanne, na inawezekana washaifuatilia labda situation ya Aishi, labda majeraha ambayo ameyapata labda hajamfanya yeye kurudisha ile performance yake, wakawa wanaona hawapo tayari wao kuendelea na mchezaji. Kwa hiyo kwenye issue kama hiyo huwezi kwenda kutumia tena busara, wewe mwenyewe tu unafanya research zako kwamba vipi huyu tunaenda naye ama hatuendi naye. Kama mmejipa jibu hatutakiwi kwenda naye, basi hamwendi naye, mnaenda naye, mnaenda naye. Kwa hiyo sio issue ya kwamba sijui alishawahi kufanya nini ama aliwahi kutokea kipi. Saa nyingine unaweza ukaizungumzia hivyo kwa club, lakini irudishe hii nyuma, hata nguvu ikiwa kwa mchezaji huwa inakuwa ya namna gani. Mfano mchezaji akiwa kwenye performance yake kubwa kabisa, akihitajika na baadhi ya club ambayo inamboreshea maslahi yake, huwa anarudi nyuma na kufikiria kwamba hii club iliwahi kunitendea nini, niachane na hizo pesa niendelee kubaki hapa kulipa fadhila. Hakuna mchezaji ambaye anaweza akapiga pesa ofa kubwa alafu akasema alipe fadhila. Kwa hiyo hata kwa club pia haiwezi ikawa inaingia kwenye masuala ya kujitoa kwenye mipango yao kwa ajili ya kulipa fadhila kwa mchezaji mmoja. Kwa hiyo hii ni kazi, kuna maslahi hapo, kuna pande mbili ambazo kila mmoja inafikiria jinsi gani ambavyo inaweza ikapiga hatua zaidi, lakini kikubwa ni hicho, Kujua hiyo sababu ambayo imepelekea hili swala hadi lifikie hapa.
Haya mambo yote ambayo yanaendelea hivi sasa, source ni moja tu.
Ni
Kile kipigo cha 5.
Ndio mtu mmoja hapa amezungumza.
Yaani yote haya yameanzia huko.
Kipozi pia.
Kile kipigo cha 5-1 mpaka leo kipo katika mioyo ya watu, na wengine kila mtu anamnyoshea mikono mwenzake. Ufike wakati matokeo ya uwanjani yabakie uwanjani, watu waendelee na maisha. Ameongea hapa kuna biashara, kuna nini, lakini matokeo ya mechi moja yasitake kuharibu vitu vingi ambavyo vizuri watu wamevitengeneza. Kwa hiyo kuna speculations zilikuwa nyingi huko, hakutakiwa kucheza ule mchezo, hakuwa fiti, ulilazimishwa, mara sijui aliongea hiki, yameshapita.
Kwani yeye alilazimisha acheze?
Kipigo kimeshatokea, rekodi zimeshawekwa, mambo mengine yaendelee.
Yeye.
Yaani hata ufanye nini hauwezi kubadilisha kile kitu.
Yaendelee.
Kwa hiyo sidhani kama hizi propaganda zinaendelea zina afya kwa mchezaji, lakini pia kwa kipaji chake.
Mambo yalikuwa yameanza pole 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 pole, na hii ni baada tu ya Aishi kiwango chake kuonekana kwamba kinatetereka ama kimetetereka kutokana na majeruhi ambayo alikuwa akiyapata ya mara kwa mara na kukaa bench. Pengine tuna rais wa takwimu hapa, numbers hazidanganyi siku zote, Anwar Binde.
Twende kwenye namba zake.
Numbers hazidanganyi, na ni mchezaji ambaye alikuwa muhimu sana. Ilikuwa inatakiwa sasa ni muda mwafaka wa Simba labda kuwa naye karibu zaidi, kumweka karibu zaidi na kumpa ule moyo tunasema, ili kuweza kurudisha kile kiwango chake, kwa sababu tukirudi kwenye uhalisia Aishi hajaisha hivyo jamani.
Aishi hajaisha hivi.
Aishi anaishi bado hajaisha hivi.
Na ukiangalia katika ile misimu ambayo Simba amedominate soka la Tanzania, golikipa bora alikuwa ni nani misimu karibia yote? Alikuwa ni Aishi. Yote mitatu tunaongea minne.
Ndio tunarudi kwenye numbers sasa pale.
Lakini ushindani ukaja ukaletwa na Diarra ambaye ndo kama akawa mshindani wake halisi, na kila msimu tukimaliza tunamlinganisha Aishi na Diarra. Lakini msimu uliopita mambo hayakuwa mazuri kutokana na kukosa muda mwingi wa kucheza kutokana na majeruhi, lakini pia kukutana sasa na Ayoub Lakred ambaye hakuanza vizuri na watu wakaona hatakuwa na maisha marefu ndani ya Simba, na baadaye akaja akafanya ukiangalia msimu uliopita mechi ambazo Aishi amepata nafasi ni mechi 4 tu. Sawa, katika mechi 4 hizo ni dakika 360, na katika mechi hizo 4 clean sheet aliyopata ni moja tu. You can imagine Ayubu mwenyewe amestruggle kwenye clean sheet. Na ndio maana tukiangalia katika ule mkeka kuna Diarra pale, kuna Ayubu anakuja kutokea namba nani Lakred anakuja kutokea namba 4 huko. Kwa hiyo unaweza kuona ni eneo zima la goalkeeping la Simba halikuwa na nani nzuri.
Ama uzuiaji wa timu nzima.
Yes, uzuiaji wa Simba haukuwa mzuri kwa ujumla, kwa sababu hata huyo ambaye tunamuona ni bora bado amekuwa hana namba nzuri, kwa sababu ukimwona Leni Matampi ndo ambaye ndo golikipa bora tuseme, kutokana na kanuni zetu kwamba mwenye clean sheet nyingi ndo golikipa bora, na Leni Matampi ndo ameongoza.
Ndiyo.
Kuna Diarra pale, kuna magolikipa wengine wanatoka vilabu vingine ambavyo si washindani wa eneo hilo kwa kama ambavyo imekuwa zamani kwa Simba au Yanga. Kwa hiyo mwisho wa siku Aishi majeruhi yamemrudisha nyuma, na kama tunataka tuokoe kipaji chake lazima apate nafasi kurudisha confidence yake, kwa sababu uwezo wake tunaujua, na eneo la goalkeeping ni eneo pekee ambalo mchezaji anaweza akacheza hata miaka 40. Ni kumpa nafasi kurudisha kile ambacho anacho, kama vile ambavyo alivumiliwa Ayubu na akapata nafasi, mwisho wa siku akaprove alichonacho. Mimi naamini kitu kimoja, Ally Salim si mshindani wa Ayubu Lakred, lakini Manula mpe nafasi arudishe fitness yake, arudishe akili yake, rudi. Naamini watakuwa na magolikipa wazuri zaidi wawili ambao mwalimu anakuwa hana,
Kwani dirisha hili wameongeza kipa?
Hawajaongeza.
hawajaongeza, wako wale wale.
Hawajaongeza, wale wale.
Yes, kwa hiyo sasa kama zinakuwa hivi, manake inawezekana hata mipango ya msimu ujao ikawa hivi hivi kama ilivyoanza. Pre-season imeshaanza na mtu katoka majeruhi na anahitaji pre-season nzuri ya kujiandaa na kuingia fresh kwenye kikosi. Hayupo huko, bado kuna ingia toka nyingi. Anapata wapi muda wa kujiandaa? Anapata wapi muda wa kuingia kwenye ushindani? Anapata wapi kuja kupata sasa ile nafasi halisi? Kwa mwisho wa siku inawezekana ikawa vile vile namba 1 Ayubu, namba 2 Ally Salim, namba 3 Abeli au yeye akawepo au asiwepo.
Sina be.
Kwa hiyo ndio maana nimesema hili swala tulipe muda mpaka pale dirisha likifungwa, sasa tutajua huyu anabaki na kama anabaki anaishije ndani ya Simba.